Naitwa Jebra Kambole, wakili wa kujitegemea, pia ni mwanasheria wa haki za binadamu hapa Tanzania. Tunapoongelea kuhusiana na swala la uchaguzi wa bunge wa Afrika Mashariki, ni uchaguzi ambao umefanyika hivi karibuni, na tunajua uchaguzi wote unaongozwa na kanuni za uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki, lakini pia tunaongozwa na mkataba wa Afrika Mashariki ambao Tanzania ni sehemu ya mkataba huo kama mwanachama, lakini pia tunaongozwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao vyote vinatoa misingi ya uchaguzi na usawa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa kwa watu mbalimbali, lakini pia inaainisha utaratibu wa mtu kuweza kuchaguliwa. Na tumeshuhudia kuhusiana na sifa za wabunge waliopelekwa na namna uchaguzi ulivyoendeshwa Tanzania. Ni mambo ambayo yameenda yalivyoenda, kila mtu kashuhudia, kila mtu kaona jinsi ilivyokwenda. Lakini uchambuzi mchache wa kisheria ni katika kuangalia namna wabunge wanavyopatikana, lakini pia utaratibu na upigaji kura jinsi ulivyoenda na matokeo yake, na nini kama taifa tutegemee siku za mbeleni, aina gani za wabunge ambao tunapeleka katika Bunge la Afrika Mashariki, kwa sababu wanaenda kuwakilisha maslahi ya taifa huko wanakokwenda, sio maslahi ya vyama vyao. Utaratibu katika uchaguzi kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi na miongozo ya bunge, idadi ya wabunge ambao wanaenda kuliwakilisha bunge wanaenda kuwakilisha taifa katika Bunge la Afrika Mashariki ni 9 kila nchi, na hiyo ni kwa mujibu wa ibara ya 50 ya mkataba wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hao wabunge ambao wanaokwenda pale, wajumbe hao wanaokwenda pale ni kutokana na idadi ya wabunge ambao katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndio utaratibu ambao umewekwa. Lakini changamoto iliyopo ni kwamba wagombea binafsi au watu binafsi hawaruhusiwi. Ndo shida inakuja hapo kwamba hao wengine watawekwa katika kundi gani kama wanahitaji kuwakilisha taifa lao huko wanakokwenda. Hiyo ni changamoto mojawapo. Lakini idadi ya wabunge inategemeana na idadi ya wajumbe kutoka chama fulani, inategemeana na idadi ya kura ambazo walipata katika uchaguzi uliopita na idadi ya wabunge ambao walionao kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana imetoka ile figa ambayo imetoka. Umekuta kwamba CCM wamekuwa na nafasi 6, Chadema na nafasi 2 na CUF na nafasi 1. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 ya uchaguzi wa Bunge la Afrika Mashariki imeeleza utaratibu. Baada ya watu kupeleka majina yao, wanatakiwa wapigie kura. Utaratibu ulioko kisheria ni kwamba mtu unaweka tiki mbele ya mtu ambaye unamtaka. Na ndio utaratibu ambao upo katika uchaguzi nyingi. Hata hapa Tanzania tumefanya uchaguzi, tumeamua kabisa bana, unaweka tiki isizidi kibox. Hata kama mtu mpendi usiweke kosa. Kwa hiyo ni kanuni za ni utaratibu wa kiuchaguzi. Changamoto inapo uhalali wa watu kuweka kosa kwenye sehemu ambayo wanatakiwa kuweka tiki, na uhalali wa watu ambapo kanuni zinaelekeza kwamba upige kura za tiki kwa watu 9, alafu ukapiga tiki kwingine ukaweka kosa. Uhalali wa ile kura, je, utakuwa ni halali au sio halali? Ni miongoni mwa changamoto za kisheria ambazo zimejitokeza katika uchaguzi huu. Na je, mwongozo wa spika unaweza kawa unatoka mwongozo hata kama kanuni iko wazi, kama kanuni imeshaelekeza kwamba kinatakiwa kifanyike hichi. Nadhani kisheria na kiutaratibu, actually kisheria kabisa, mwongozo wa spika unakuja pale ambapo hakuna jambo ambalo liko wazi kisheria. Yeye ndo anakuwa anatoa miongozo kwamba sasa sheria imekaa kimya, tunafanyeje? Kwa hiyo ni jambo ambalo lipo kisheria na nadhani ndio maana Chadema wao kama wao wamesema naenda mahakamani. Kwa hiyo mimi nafikiri tuangalie utaratibu utafikia wapi, lakini sheria inaelekeza kwamba taifa kama taifa linatakiwa kupeleka wabunge 9. Sasa kama wabunge 6, wabunge 7 watakubaliwa na kuapisha, bado ni changamoto sana. Lakini kanuni za mkataba wa Afrika Mashariki unasema kila nchi ipeleke watu 9. Sasa huu mvutano wa kisiasa kama unaweza kutusaidia kama Tanzania. Ndio maana mimi nasema kwamba ndio maana nchi zingine wanatupiga gepo huko Afrika Mashariki. Ndio maana Kenya anazidi kutuzidi kwa sababu tunaweka maslahi ya vyama vyetu mbele bila kuweka maslahi ya taifa. Na nadhani kwa mimi jinsi ninavyoona, japokuwa sio kisheria, yani kisiasa ukiangalia ni kwamba kwa nini Chadema alipeleka watu wawili? Mimi ninavyoliona kama mwananchi wa kawaida, nadhani wameona kwamba wanachaguliwa sana watu ambao wanawapeleka, kwamba mkipeleka watu watatu, yule ambaye nyie mnaona kama huyu ndio, si unajua ukiweka watatu kuna strong party, kuna wale wengine weak party. Yani mnaweka kabisa, unajua huyu kwa sababu hakuwa mshindani mzuri, lakini kama nyie mnaona huyu ndiye alipata kura nyingi, ndio yule ambaye haendi kupita. Kwa anaenda kuchagua yule mtu ambaye amepata kura chache ndani ya chama. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto hiyo, ndio maana nadhani wakaenda kupeleka fixed number ili angalau wapeleke watu ambao wanafaa katika Bunge la Afrika Mashariki. Kwa hiyo idadi ya kwamba sisi tuna kauli kubwa bungeni imekuwa inaongoza maamuzi mbalimbali bila kuangalia maslahi ya taifa, kwamba huku tunakopeleka tupeleke watu ambao wanaweza wakahoji kuhusiana na bajeti ya Afrika Mashariki, wanaweza wakahoji kusimamia utungaji wa sheria mbalimbali ambazo zinaenda kutumika Afrika Mashariki.
Sasa wamepatikana saba kisheria kule ya Bunge la Afrika Mashariki, wanaweza wakaapishwa saba wao au watasubiria wengine wawili ambao mpaka uchaguzi utakapofanyika wawe waunganike kuwa tisa ndio tupate wawakilishi.
Kwa mujibu wa ibara ya 50 ya mkataba wa Afrika Mashariki imetumia neno shali kwamba lazima wapeleke wabunge tisa. Lazima wapeleke wabunge tisa. Kwa tafsiri ya kisheria ya moja kwa moja ina maana taifa ili wabunge wake waweze kuwa halali lazima wawe tisa. Uwezo ukapeleka wawili watatu ukasema wengine wanakuja. Kwa lazima wapeleke wabunge tisa ili bunge liweze kukamilika na kuendeleza shughuli zake. Kwa hiyo mimi ninavyoona bado itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wabunge kuweza kuapishwa na uteuzi wao kwenda kule kuanza kufanya shughuli zao kukubalika. Kwa sababu lazima watu wawe tisa waanze shughuli zao, wapitishe budget, wapitishe nini. Sasa mwezi kuwa mna bunge ambalo upande fulani wako wachache, wakati wa upigaji kura, wakati wa kutoa matamko mtakuwa ni wachache zaidi na mtashindwa kufanya maamuzi. Kwa hiyo kinachotakiwa labda kufanya ni compromise. Kama serikali, wabunge wakae, wafikie maamuzi, wajue wanafanyeje ili kuweza kupeleka ili taifa letu mbele. Mahakamani changamoto yake, wakienda mahakamani itachukua muda mrefu. Watakaa muda mrefu unless la mahakama iamue kulivalia njuga la ndani na mwezi au siku ngapi iweze kulimaliza hilo shauri, lakini bado kuna pande zitataka kukata rufaa, zitataka kufanya hivi. Kwa hiyo bado changamoto imekuwa ni kubwa zaidi.